Shirika la Compassion Tanzania kwa kushirikiana na kanisa la Anglican wamedhamiria kutengeneza mazingira salama kwa watoto. Katika kuhakikisha watoto wanapata mazingira bora ya kujifunzia, wamewajengea madarasa katika kijiji cha Lang'ata kilichopo wilayani Mwanga mkoani Kilimanjaro, ambayo yamezinduliwa na Askofu wa kanisa la Anglican Dayosisi ya Mount Kilimanjaro, Dr. Stanley Hotai.
Karibuni nyote katika ibada hii ya kuweka jiwe kuu la pembe kwa madarasa yetu yote. Ni furaha kwangu tena ni wajibu wangu kufanya hivyo. Bwana akae nanyi.
Pia na roho yako.
Msaada wetu u katika jina la Bwana.
Aliyeziumba mbingu na nchi.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Tangu leo na hata milele.
Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama ilivyokuwa mwanzo, na iwe sasa, na siku zote, na hata milele na milele.
Bwana usikie kuomba kwetu.
Kilio chetu kisikie.
Kwa Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wako aishie na kumiliki pamoja nawe katika umoja wake Roho Mtakatifu, Mungu daima milele na milele. Amen.
Amen.
Sisi tunaliweka jiwe hili la msingi kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amen.
Asante sana. Mchungaji atatusomea maneno yaliyoandikwa.
Anglican Diocese of Mount Kilimanjaro. Jengo hili la darasa la huduma ya mtoto limewekwa wakfu leo na Baba Askofu Dr. Stanley, askofu wa uaskofu huu, Diocese ya Mount Kilimanjaro, tarehe 18 mwezi wa 11 2024.
Bwana asifiwe.
Mbali na uzinduzi wa majengo ya madarasa, Dr. Hotai amepata wasaa wa kuzindua jengo la jiko linalotumika kuandaa chakula cha watoto hao.
Kwa jengo hili la jiko litakallohudumia watoto wetu na vijana na wote watakao nufaika na jiko hili. Basi tutaimba ubeti mmoja kwa namba 534 67 katika tenzi. Wawe mitume wachunga walishe kundi lako. Kwa imani ya Bwana wetu Yesu Kristo, sisi tunaliweka jiwe hili la pembe katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amen. Tayari sasa jiwe la pembe limewekwa na misingi yake inafanana na ya madarasa.
Eneo la Lang'ata kwa kipindi kirefu limekuwa na changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama. Hivyo wakazi wa eneo hilo wamekuwa wakilazimika kutumia maji ya bwawa la Nyumba ya Mungu ambayo si salama kwa afya zao.
Kwa tunatumia maji ni machafu ambaye yanaingia kila aina ya uchafu na maradhi yale ambayo yalikuwa ya mlipuko kwa kila wakati, maana maji unajua tena mvua zikinyesha maji yanaingia ambayo yanakusanya uchafu kila idara. Lakini sasa kwa sababu watu walikuwa kinywa yale maji, wengine wanaalisha mlipuko hapa na pale.
Kwa kuliona hilo, kanisa hilo kwa kushirikiana na Compassion wamechimba kisima cha maji cha kuhudumia wananchi hao na shabaha kubwa ikiwa ni kuleta ustawi kwa watoto.
Kwa majina naitwa Joel Elisha Chisanza, ni mratibu wa kituo cha huduma ya mtoto na kijana St. John Anglican. Tunashukuru Mungu kwa kuwepo kwa mradi huu ambao awali kabla ya mradi wakazi wa kijiji hiki walitegemea maji ya bwawa ambayo hayakuwa salama kwa ajili ya afya zao, na pale ilipohitajika kupata maji safi na salama walitegemea maji yaliyoletwa kutoka Mwanga kwa kuuziwa kati ya bei ya shilingi 600 mpaka shilingi 1000. Kutoka Mwanga mpaka hapa ambako maji salama yalikuwa yanatoka ni kilomita 18 mpaka hapa, lakini kwa sasa wanapata kwa 0 kilomita ambayo yako hapa katika kijiji chetu.
Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Sisi tuna maono mbalimbali katika kanisa hili.
Eneo hili ni kanisa la Anglican Lang'ata Bora na mimi ni mchungaji kiongozi Andrew Sembizi. Eneo hili tumeanza ujenzi wa kanisa kwa ajili ya kupanua kanisa, lakini tuna huduma ya mtoto na mama na kijana ambayo inashirikiana na Compassion. Katika huduma hiyo tumekuwa tukiwahudumia watu zaidi ya 200 katika kuwasaidia maisha yao, kuwatunza watoto na kuwasomesha pia. Lakini tumeona kuna fursa, kuna nafasi ya kukuza elimu zao. Hivyo tuna maono ya kufungua shule ya international katika eneo hili ili kukuza elimu ya ukanda huu wa nyumba ya Mungu. Kwa hiyo tuendelee kuwakaribisha watu mbalimbali katika kupigana na juhudi hizi za kumnyanyua Mungu kwenye maeneo haya, lakini pia na maendeleo ya kanisa. Tunayo madarasa sasa na tunayo shule ya awali ambayo inaendelea, lakini tunataka kuanzisha shule nzuri kwa ajili ya maendeleo ya jamii. Lakini pia maeneo haya tunayo maji. Kijiji hichi kina changamoto ya maji. Sisi kama kanisa tumechimba kisima na kuwasaidia kijiji hichi maji, wanapata maji safi na salama kama umisheni wa kanisa.
Naitwa Cuthbert Mono, ni meneja wa shirika wenza kanda ya Mount Kilimanjaro, na leo tuko hapa eneo la Lang'ata Bora katika kanisa la St. John's Anglican ambapo ni moja ya makanisa ambayo tuna ushirika wenza na shirika la Compassion International Tanzania. Leo hii tuko mahali hapa kwa ajili ya uzinduzi wa miradi mbalimbali ndani ya kanisa hili, na moja ya miradi ambayo tunaizindua ni mradi wa maji.
Ulibariki jiwe hili tunaloliweka sasa kuwa jiwe kuu la pembeni. Bariki jengo lote hili linalobeba matenki ya maji, na kwa utukufu wako na faida ya watu wako Lang'ata na parish hii. Kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako aishiye na kumiliki pamoja nawe katika umoja wake huyo Roho Mtakatifu Mungu daima milele na milele. Amina.
Na mradi huu wa maji ambao umegharimu kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 26 umefadhiliwa na shirika la Compassion International Tanzania, na lengo kubwa la mradi huu imekuwa ili kusaidia huduma ambayo tunaifanya mahali hapa kanisani pamoja na kusaidia jamii inayozunguka mahali hapa. Kabla ya upatikanaji wa maji mahali hapa, jamii hii ilikuwa inapata shida ya kupata maji, walikuwa wanachota maji kutoka kwenye bwawa na maji hayo hayakuwa safi na salama, au wakati mwingine wakihitaji maji ya kunywa inabidi wachukue kutoka Mwanga kule wilaya yani Mwanga, na wananunua maji ambapo ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo baada ya kushauriana na kanisa na kuona uhitaji huo, tuliona ni vyema tuwe na kisima cha maji cha mahali hapa ambapo kitasaidia kanisa na jamii inayozunguka. Katika ushirika wenza wetu huwa tunahamasisha kanisa kufanya sehemu yao ya rasilimali zao za ndani. Kwa hiyo katika makubaliano yetu tulikubaliana kwamba kanisa wataweka miundombinu ya madarasa pamoja na jiko, na sisi tutafanya mradi wa maji. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba kanisa nao wameweza kuhamasishana wenyewe wakishirikiana na jamii kwa namna moja au nyingine, wakaweza kujenga madarasa pamoja na jiko.
Jamii ya hapa hailimi, hawana mashamba, kwa kazi yao ni uvuvi, na kuna wakati bwawa linafungwa na samaki hawapo. Kwa hiyo tukasema namna ya kukomboa ni kuleta huduma ya mtoto na kijana hapa ambayo inashughulikia watoto sasa zaidi ya 250. Watoto wale watasomeshwa mpaka chuo kikuu, lakini wanakutana hapa kila Jumamosi. Na kwa hiyo kulikuwa na uhitaji mkubwa wa madarasa ya watoto hawa kukutanikia, kujifunza neno la Mungu, kufundishwa mambo mbalimbali na hata kuamsha vipawa ndani yao. Kwa hiyo kama kanisa tuliamua kuwekeza kwa nguvu zote na tulishirikiana mshirika mwenza katika kuwezesha huduma hii, lakini kanisa tulifanya bidii ya kurekebisha madarasa yetu, jenga mengine na jiko, na pia tukapata mradi wa maji kwa ajili ya eneo lenyewe. Kama unavyoliona halina maji ya kutosha na maji ni hitaji kubwa katika uhitaji wa binadamu. Kwa hiyo tumechimba kisima kwa zaidi ya milioni 26 ili kushughulikia na kuhudumia jamii, lakini haswa watoto wetu wanaokusanyika kila Jumamosi. Na pia tuna huduma ya mama na mtoto, Ili kuwasaidia wale wamama wajawazito na huduma ile iendelee kukuzwa hapa, na watoto wale sasa moja kwa moja ni wafadhiliwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Kama mnavyojua, changamoto ya watoto sasa ni kubwa kuliko tulikowahi kuishi, na wanawindwa na adui wa maadili, watu wazima, uharibifu, vijana wa kiume wanawindwa udogo wao ule. Kwa hiyo tunatamani kuona kwamba watoto wetu sasa hawa watapata maadili ya Kikristo, watalelewa vyema, tutaelimisha wazazi. Huduma ya Jumamosi kwa kweli ni wazazi na watoto wote tunatamani wafundishwe hapa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Kanisa liliona uhitaji mkubwa, ndio umekuja katika eneo hili ili kushirikiana na parish ya Lang'ata ili kusaidia uponyaji wa roho za watu, maisha ya watu.